Mpendwa mtazamaji, mbele yako ni paroko wa parokia ya Bukama, parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga iliyopo ndani ya Jimbo Katoliki la Musoma. Leo tumepata fursa ya kufika katika parokia hii, lakini pia tutasikia mengi atakayotueleza baba paroko yanayohusiana na parokia hii, lakini pia na taasisi zilizopo ndani ya parokia hii. Utakuwa nami msimulizi wako Veronica Modesi kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Karibu tumsikilize baba paroko. Father, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Father, naomba nikukaribishe katika kipindi hiki maalum cha Zijue Parokia Zetu. Utatujuza mengi yanayohusiana na parokia hii, lakini pia utatupa nini mafanikio mlionayo kama parokia. Father, karibu.
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Padri Cleophas Adeki Jacobo, ni paroko katika parokia hii. Parokia hii awali ya hapo ilitangazwa kuwa parokia ndogo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka, nikaripoti hapa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2010, na hapo nikaanza michakato ya kuandaa hii parokia ndogo kwa parokia kamili. Baada ya miaka 4 ilipofikia tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2014, parokia ilitangazwa parokia kamili, ikaitwa Santa Karoli Lwanga, na nikiwa paroko nikasimikwa kuwa paroko. Parokia hii ina vigango 7. Kwa muda huo kutangazwa parokia haikuwa na vigango kamili kama 7, ila ilikuwa na vigango viwili ambavyo vilikuwa vimejengwa, vingine vilikuwa havipo, walikuwa na sali chini ya miti, wamejenga maboma. Kwa hivyo tulianza kwa awamu ya kwanza kujenga vigango ambapo tulifanikiwa kujenga vigango 4 kwa wakati huo, na baadaye tukamalizia kigango kingine, na kwa sasa tumebaki na kigango kimoja ambacho hakijapauliwa, lakini boma imeshajengwa. Kwa muda huo wote mpaka sasa kwa sensa hii ambayo tulikuwa nafanya, parokia ina waumini takriban 1620 wabatizwa ndio hao, lakini wanaopokea masakramenti katika mazingira haya ni wachache. Ekaristi Takatifu. Kimaendeleo ya kimwili, parokia yetu hatuna miradi ambayo ni ya kuamini ya kudumu. Tuna miradi midogo midogo ambayo tunahesabu mradi wa shule, mradi wa maji. Na mradi wa shule mwaka 2013 tulianza na ujenzi wa shule ya chekechea. Ujenzi wa shule ya chekechea ambao 2019 ilisajiliwa shule hii. Parokia yetu ina makatekista 7. Katika hali ya kichungaji, waumini wetu bado imani ni ndogo sana. Tunajaribu kuwaimarisha katika imani ya Ukristo ya Kanisa Katoliki. Hii inasababishwa na madhehebu kuwa mengi sana huku. Kuna madhehebu mengi sana ambayo inaingilia imani ya Kanisa Katoliki. Pia mambo ya mila desturi inaingilia pia imani, hasa upande wa urithishaji wa kina baba, wa kina mama, wajane na wagane. Imekuwa kero sana, hasa kulingana na hali halisi ya afya ilivyo sasa hivi. Pia unakuta katika imani hiyo ya kipagani wametanguliza sana ushirikina. Mtu amefariki kwa ugonjwa wa ukimwi, Ugonjwa mwingine, lakini wao wanaona amerogwa. Kwa hivyo bado wanadiriki ukoo, familia kumrithisha yule mwanamume au kumkabidhi yule baba mwanamke wa kuishi naye. Hiyo imeleta hatari sana ya maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Pia uchumi kuwa duni. Uchumi umeathiri sana maendeleo ya kiroho hata na kimwili. Watu wa huku uchumi wao ni ndogo, hawana mazao ya biashara ya kudumu. Mazao ambao wanalima mazao ya kawaida kulingana pia na majira ya huku na hali ya hewa na nini. Pia hawana biashara ya kudumu makubwa ambayo inawezesha watu kustahimili uchumi. Kwa hivyo hata unakuta ushiriki wao katika maendeleo, hata katika kanisa, majitoleo yao ni ndogo, ni ndogo. Inahitaji ubunifu. Parokia yetu ya Bukama inaonekana kwamba tunaenda spidi katika maendeleo, lakini katika ubunifu na kuwa tegemezi, hasa kwa kuombaomba, kushirikisha wazawa, wafadhili wetu wazawa, vijana wetu wazawa kutoka nje, ndiyo inatuletea kuona kwamba tunasonga mbele kwa kiasi kikubwa katika maendeleo.
Umezungumzia swala la uchumi duni, lakini parokia hii ni moja ya parokia inayoonyesha kuwa ina ardhi nzuri ambayo mazao ya aina yoyote hasa mahindi, viazi, miogo inaweza ikastahimili. Je, ni mikakati gani sasa mlionayo kama parokia kuwapa elimu au kuwapatia semina mbalimbali za kuwasaidia waamini wetu kukua kwa kuwa na kipato kizuri?
Hiyo tumeshafanya semina na kuwaletea hata waseminishaji, lakini uitikiaji wa watu ni kidogo sana. Ni sasa hivi watu wanaanza kuamka kutumia mbolea samadi katika mashamba. Ni pia uduni huo mashamba ambayo yapo, hamna ardhi ya kutosha. Population ni kubwa kuliko ardhi. Wana vijishamba vidogo vidogo ambao kweli haiwezi ukaweka kilimo cha chakula, kilimo cha biashara. Bado ni shida sana. Kwa hivyo ndiyo hali hiyo, na mradi mkubwa ulioko ni kilimo. Mradi mkubwa ambao ni tegemeo la watu ni kilimo, na ni kilimo pia ndiyo iko katika hali hiyo.
Parokia ina mapadri wangapi wazawa?
Parokia hii mapadi waliopo wa mashirika kuna mapadi wawili ambao ndio
Wapo katika shirika gani pale?
Mateso ya Yesu. Kuna mapadi Padre Justin Ogot na Fabian Ogot, wako watatu, na kuna hawa padri wa msalaba wako yuko Dar es Salaam, anaitwa Paulus Wasweta. Yeye yuko anafanyia kazi ya kichungaji yuko Dar es Salaam.
Na watawa ni wangapi wazawa kutoka parokia hii?
Watawa katika shirika letu la Moyo Safi wa Bikira Maria tuna sister moja, Sister Sofia Olo, na katika mashirika ya nje au mabinti wa Teresa au wa Bukoba tuna sister moja ambaye anaitwa Sister Teresia Domina. Kwa seminari tumeshajaribu sana, wanafikia hatua ya form 6, wakitoka wanaenda jeshini wanaishia. Kwa sasa hivi tuna seminari ndogo yuko moja, alafu seminari kuu pia yuko moja.
Hali ya ufungaji wa ndoa ikoje katika parokia?
Parokia hii ufungaji wa ndoa ni duni sana, kwa sababu Hawa watu hawana utaratibu wa kuoana. Vijana wanaoana masokoni, kwenye miziki, hakuna uchumba, hakuna nini, jinsi hivyo. Kwa hivyo wako katika ndoa ya majaribio. Vijana kwenda kukutana mwanamke huko tayari mke wake, kuja kumwambia afunge ndoa, bado hamuamini. Utakuta anaishi naye miaka miwili, mitatu, minne, mitano, hawajafunga ndoa. Hawajafunga ndoa.
Kwa hiyo unachotaka kutuambia ni kwamba ukitaka mchumba wewe nenda sehemu ilipo na mnada au kwenye disco, ukimpenda binti, ukimfikia kwa wakati huo yeye anakubali na kuondoka na wewe.
Jinsi wanavyokutana kwenye disco, wakicheza mara mbili tatu, wanakumbatiana, wana nani, basi wameshapendana huko. Utashtukia tu kijana ameleta, mimi nimeoa. Analetea familia yake mwanamke, mimi nimeoa.
Kwa hiyo kwa mwaka unaweza kufungisha ndoa ngapi, Father?
Kwa mwaka jana nilifungisha ndoa 7. Lakini ni ndoa moja tu ndio fresh. Ndoa zingine zilikuwa za kurekebisha.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hali ya upokeaji wa sakramenti takatifu ya Ekaristi ni mdogo sana.
Kweli ni mdogo sana kwa sababu ni mwitikio huo pia ambao wengi wana vikwazo vya sakramenti ya ndoa. Licha hivyo watu kupokea nani kitubio pia ni kidogo sana. Kidogo sana.
Parokia ina jumuiya ngapi?
Parokia ina jumuiya 32.
Na zote zipo hai?
Sio vyote viko hai, jumuiya zote ziko hai hapana. Ni kama 28 ndio ziko hai. Jumuiya kama 4 hivi unakwenda unakuta watu 4, 5, 6. Ndio hivyo.
Matarajio ya parokia ni nini sasa?
Matarajio ya parokia, kwanza kuimarisha imani kupitia uinjilishaji ndani ya jumuiya ndogo ndogo. Kuimarisha imani ambayo ndio kazi kubwa sana. Tunashirikiana na makatekista kutembelea mara nyingi kila mwaka tunakuwa na matembezi ya nyumba kwa nyumba, au tunatembea na picha ya Mama Bikira Maria, au tunatembea na msalaba kuimarisha imani. Na ndio imesaidia kuwarudisha wengi katika kanisa na pia katika masakramenti kwa njia hiyo.
Hali ya vyama vya kitume ikoje?
Hali ya vyama vya kitume haviko hai sana, kwa sababu watu wa huku hivyo vyama wanaona ni kama, wengine wanaona kama ni vyama vya upinzani. Kwa sababu mtu akisikia kuna chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu ana masharti makali, makali sana. Mara usinywe pombe, mara sijui nini, mara usioge wake wengi, mara hakuna kurithi, na kusali we.
Usioe wake wengi,
Sasa wanaona pia haya chama cha familia takatifu kuja kuinjilisha namna ya kuishi familia takatifu, masharti ya familia takatifu. Nao pia wanaona ni kama msalaba, wanatuingilia kiushauri ndani ya familia, kwa sababu mpaka kama kuna tatizo utaitwa, utaonywa, utashauriwa, utaelekezwa. Ndio utume wa familia takatifu. Kwa hivyo ndio hivyo. Kwa hivyo vyama hivyo watu kujiunga wanaona ni kama ni kupoteza muda.
Parokia inajivunia nini sasa tangu ilipotangazwa kuwa parokia kamili? Parokia inajivunia nini sasa tangu ilipotangazwa kuwa parokia kamili?
Tunajivunia mengi hapo. Tunajivunia mengi, walau kuongeza idadi ya waumini. Tumeongeza idadi ya waumini. Nilipokuja hivi makanisa yetu au viduku vyetu vilikuwa vijai. Naenda kanisani na sali na watu 10, 20. Watu wamechoka kukaa kwenye Kwenye maviduku, mvua, jua. Lakini baada ya kunani kweli Wakristo wamekuwa wengi, Kristo wamekuwa wengi kutoka kwenye mamia mpaka kufikia kwenye 1000 na kitu. Kufikia kubadilisha mazingira haya. Nilipokuja nilikuta kanisa tu na jengo hili lilikuwa ni gofu, nyumba hii ya padri. Ilikuwa imejengwa boma imepauliwa, lakini madirisha nini haikuwepo. Lakini sasa mazingira haya yanakalika na yanavutia. Hiyo pia hivyo. Jambo la tatu, kufanikiwa kujenga vigango vyetu. Tumejenga vigango, tunasali pazuri. Jambo la nne, kujaliwa kuwa na mradi wa maji. Hatuna shida ya maji sisi. Na maji tuliyopata hapa wakati wa kiangazi inasaidia vijiji 6 wanaokuja kuchota maji hapa. Kwa hivyo tunajivunia katika hali hiyo.
Mpendwa mtazamaji, asante kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki hadi sasa. Mengi umepata kujifunza kupitia simulizi ya Baba Paroko. Asante kwa kuwa nami. Niliyekuletea simulizi hii ni mimi Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma.